Siku zote nilijua Kimaro wewe ni mjanja kweli kweli, yani mtoto fulani wa mjini, kumbe mshamba tu. Sasa unaogopa nini kuingia ndani? Penda ndani bwana, unakuwa mtoto wa kike ndio unabembelezwa sasa uingie ndani. Kwa hiyo mimi ndo nakutongoza sasa hizi eti. Wewe siku zote ulikuwa unanifukuzia na nini? Leo hii nakuachia nyavu ugonge goli, eti unaanza kuogopa ogopa. Sasa unaogopa nini na wewe? Twende ndani bwana, acha utoto.
Hivyo mwanamke hujui kwamba mshikwa na ngozi ndiye mla nyama. Yaani wewe unajua kwamba mume wako siku akiingia humo ndani akanikuta yetu, yani siku tazani ni siku nyingi. Yaani siku, yani ni kwamba maana yake ni kwamba haya masaa sasa hivi hapa mume wako ghafla akirudi. Hivyo nategemea kwamba kinikuta humo ndani itakuwaje? Alafu mume wako ni mshikaji wangu kinoma noma. Hivyo unajua kwamba ni mshikaji wangu kichizi yani. Mzee Komba namkubali kinoma. Nishamkopesha mara kibao na ashanilipa sana. Alafu leo hii eti ananikuta tena mtofiola mke wake nyumbani kwake. Ni bora twende guest. Yani hata kama ni kutunza gharama, kwa kweli hii hapa Uchaga sitatumia. Kwa kweli kuna kufumaniwa mtoto wa kishomundu sishikwi hivi hivi kijinga jinga. Wewe tunaweza tu guest ndio haya mambo tunaweza tukafanya, lakini hapa hapana kwa kweli. Hapa hata kama nimekufukuzia ndio ndege umejaa kwenye tundu, lakini hapa hapana. Tuanze tu sehemu nyingine sije katofiolewa na mimi.
Yaani katika maisha yangu yote nilijua Wachaga ni wajanja, kumbe Wachaga nao ni washamba tu kama yani mimi kwa kweli hapana kwa kweli. Yaani wewe inawezekana huko Kishimundu kwenu ulikotoka huko ni vijijini maporini katikati kabisa. Sasa unachoogopa ni nini? Sasa hivi ni mchana na unamjua mshikaji wako. Mara nyingi sana mchana anashinda kijiweni. Kurudi kwake basi ni saa 2, saa 3, saa 4 usiku huko. Saa nyingine tena nikuta mimi nishalala. Na hamna chochote anachokifanya. Sasa mimi leo nakupa opportunity wewe, angalau yani unifanyie mambo kweli kweli, hata nikae niwe na kuwaza eti oh naogopa, sijui nikifumaniwa, sijui eti oh sijui saa hizi, sijui mwako kirudi ghafla, kirudi ghafla saa ngapi? Wewe unamjua kabisa mida yake ya kurudi. Kwani si mshikaji wako na anakaga kijiweni na wewe? Acha ushamba bwana, twende.
Yani hii nakubali tu kwa sababu ya ugumu, lakini yani moyo wangu hapa ulipo yani hauna amani kabisa. Na hivi yani basi tu acha tu tuende tu huko ndani, lakini sina wasiwasi. Yani hapa eti sina wasiwasi, nina wasiwasi kweli kweli. Yani hapa ukiniangalia moyo wangu huko ndani unavyodunda, unaweza kesi sasa hivi unatoka nje ya nyama uanguke hapo chini. Yani ninahisi kabisa kwamba naweza nikatolewa kipepe mnyigezo sio muda mrefu. Mkiunda wangu huko hatarini. Acha tu nijikaze hivyo hivyo, lakini mimi si mtoto wa kiume, mtoto wa kishumundu. Haya twende ndani.
Ah, shemtoi shasha katika 1 2 na 3 shangu shasha. Jamani, shindo sha kuta mtu hapa anataka kumtofia mke wa mtu. Sho Kimaro wewe kwe. Anataka kumtofia mke wa Komba. Asha, shimona yule. Asha huyu jamaa vipi huyu? Asha ngoja kwanza, nimemwacha Komba maeneo ya nani pale, ametulia zake kijiweni nini peke yake anamsubiri mshikaji huyu. Kumbe huku mshikaji anafanya ya kwake. Asha ngoja leo he. Na hivi huyu mshikaji anajifanyaga nani mchaga fulani hivi tibaili baili. Leo nitamuonesha shughuli sasa. Ngoja kwanza niende kwa Komba nimpe hii taarifa hii. Fumanizi lazima itaadadi leo. Yaani nimeelewa kitu hapa. Ngoja kwanza sasa niende.
Hivi unajua wakati tunaingia hapa ndani unajua nimemwona mtu kama Shemtoi. Unajua Shemtoi ni mbea mbea mjinga mjinga yule pale yule bangi bangi atakuwa ameenda kijiweni kumwambia Komba yule. Na nina wasiwasi Komba atakuja naye huku. Yaani unajua leo yani unajua wewe unatayarisha kipepe mjegezo yangu na huu mpiunda huku kufanywa kitu. Unajua kuna masuala ya mafuta. Utanitofia mwenzio bwana. Hebu tu makini na hili jambo.
Ushaanza tena habari zako za kipuzi puzi. Sasa Shemtoi si mjinga ule. Wewe unamwona na akili timamu? Mtu mwenyewe ajielewe elewe hata kuongea kwenyewe anaongea kama mtu ametoka zake Tanga huko ndani ndani huko nini sijui huko katikati huko, yani mtu mwenyewe mshamba ule, sijui mzigua, sijui msambaa, sijui nini ule. Mimi hata sielewi kitu gani. Afu unaanza kumwogopa. Unamwaza nini bwana? Ah. Kwanza kwamba mwenyewe amkubali kwanza wewe Shemtoi mwenyewe. Afu sasa amsikilize, atamsikiliza nini? Bwana hebu tuende zetu bwana, chumba tukaendelea mambo yetu bwana. Wewe naye nini bwana, ushaanza mambo yako tena. Utaniuzi sasa. Ah.
Haya basi usikasirike na wewe bwana na wewe. Yaani kwani kumuona Shemtoi tu na yeye sinakupa taarifa na wewe unaanza kununa nuna nini? Haya basi twende basi huko chumbani. Jamani. Wewe Shemtoi vipi wewe? Mbona hai hai hivyo? Wewe vipi wewe? Afu wewe mwanangu unajua bangi sana wewe. Mimi sipendi kukaa vijiweni na watu bangi bwana. Ah, hebu endelea na safari zako bwana. Unaonyesha shanga nini sasa?
Asha kama hujui kuomba mtu ni bwabwa, hii bwabwa kweli hili. Hi? Afu hili jamaa kuna mali atofiolewa mkewe hii. Hii jamaa wewe je jinga jinga kweli. Hi? Asha umetulia shako eti kijiweni tunayo unashugulia shugulia nini sasa? Wakajiweni mpaka usiku ndio maana kutofiolewa mkeo. Nimemkuta kule Kimao anataka kutofiolewa mkeo bwana, ameingia ndani kwako. Ah, wewe acha ujinga bwana, twende tukafumanie. Fumanizi taradadi hilo. Twende tukafumanie. Hilo fumanini, yani mimi nishaelewa hiyo. Fumanizi ile itanoga hilo. Kimao mimi mkubali, mchaga fulani mshamba. Twende tu basi.
Unajua nilijua tu bangi zako siku moja lazima zikufanye kwa kichaa wewe. Wewe nishakwambia wewe bangi zako ndio maana sitaki kukaa vijiweni na watu wavuta bangi mimi. Hebu endelea na safari zako bwana wewe Shemtoi. Nini lakini? Ah, hivi unakuwa hivi lini utaacha bangi wewe jamaa wewe? Hizo ndevu zako zilivyokusimama nakwambia kama vile unataka kupaa vile kwa kutumia ndevu. Hebu endelea na safari zako bwana Shemtoi. Sitaki mambo ya kijinga jinga mimi. Kimaro hawezi kunifanyia upumbavu huo.
Shaanza kuishi vibaya wewe. Wewe kuangalia kitu cha ncha kali eh? Eh? Maana uwezekani mtu unaambiwa habari za mkeo afu achukulia poa poa tu. Hii jamaa jinga eh? Hii jamaa bwabwa. Yule sha. Hii jamaa bwabwa hii. Hii asha mimi nakupa habari za mke wako. Unaona sema eti Kimaro hawezi kufanyia kitu chochote. Hii wewe jinga kweli wewe. Wewe twende tu bwana. Mimi nakwambia hiyo fumanishi. Fumanishi kabisa fumanishi. Twende tukaone sasa. Utaamini mimi nasema ukweli. Leo sio bangi leo. Leo kitu halisi.
Oya Shemtoi, mimi nachukua hatua kukuamini Shemtoi. Nikifika pale afu nikakuta hamna kitu, oya Shemtoi, mimi nakuzingua mwanangu. Wewe unijui vizuri unajua wewe. Twenzetu, sawa mimi nakubali ndio twende. Afu tukute hamna kitu sasa ndio utanijua mimi nani.
Wewe twende bwana, hiyo fumanishi kabisa hiyo fumanishi. Ah, wewe twende. Mimi natamani sana fumanishi ya hivi. Fumanishi fulani hivi amazing. Twende bwana. Hapa mpaka nimeongea Kiingereza amazing, amazing. Twende tu.
Hivi Kimaro ina mwanaume wa design gani jamani? Mbona uache kuwa mshamba jamani? Ah, hebu tuanze basi mambo yetu. Yaani kukuvua nguo, nimeanza kuvua mimi, kutaka kunishughulikia. Sasa nani anamshughulikia mwenzie hapa? Eh? Au mimi ndo nataka nikutofyole? Mbona sikuelewi wewe? Hii shida.
Yaani moyo wangu mimi hauna raha, sijiamini kabisa kabisa. Yaani naona kabisa hapa kipepe mwenyewe changu hakina amani. Mimi nahisi kabisa Yaani hapa hebu subiri kwanza mke wa Komba, hebu ngoja kwanza tuongee hili jambo vizuri. Kwa nini tusiondoke tu lakini? Mbona mimi sina amani? Yaani sijisikii kabisa. Unajua naisema Komba ni rafiki yangu lakini hili jambo Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa basi tufanye tu ndani ya dakika 5 tu zitakuwa nyingi. Yaani dakika 5 tu chap chap tuondoke zetu. Wewe unasemaje?
Unasemaje wewe? Dakika 5, dakika 5 sio nini sasa? Yaani unanifahamu dakika 5? Yaani tumekuja hapa kwa ajili ya dakika 5. Hivi una akili timamu kweli wewe? Sasa mbona kuma umenifanyia, umenigusa gusa, nimekuwa kuku mimi? Nimekuwa kuku. Hebu acha mambo yake kijinga jinga wewe. Wewe mwanaume wewe. Afu mimi nijua nimetoka na mwanaume wa maana, kumbe mjinga. Afu wewe, yani ukinifanya dakika 5 nakwambia hivi, nitakuzalilisha kwa watu, nakwambia hivi, nitakuzalilisha. Hata yani wewe unijui.
God have mercy upon us.
Sasa hapa ndani ni hautoki. Iwe mvua iwe jua, hutoki Kimaro, nakwambia hivi, hutoki.
Oya Shemtoi, unajua leo ndio mara ya kwanza kabisa naanza kukuamini rafiki yangu. Sasa ole kuniangushe. Mimi nataka kabisa tukifika pale tuwakute. Mimi masuala kufika pale eti namkuta mke wangu amevaa kawaida tu afu yuko fresh tu, hamna kitu chochote. Oya Shemtoi mwanangu, mimi nakubadilikia yani. Hutaniamini kweli nakwambia. Wewe una uhakika na hili jambo kweli Shemtoi?
Shikilisha bwana, mimi sipendi kukushingua bwana. Mimi najitambua bwana. Mimi hata kama navuta vibangi kidogo, tunajua tena cha Arusha tu tunagusaga gusaga tu kishikaji, lakini sio kiivo. Na ila hii hapa ni ukweli, hapa ina machingua nini, hapa ina machegeka. Yaani shega kabisa. Sha, unakuta pale watu nini yani red handed wanaita ile Kiingereza hicho. Umesikia Kiingereza nimerudia tena. Red handed. Yaani imeanza kule amazing, sasa red handed. Sasa sikiliza, yani wewe uhakika. Wewe shijali wewe twende afu utaona.
Oya Shemtoi, tushafika rafiki yangu. Mbona nasikia kuna ukimya wa ajabu hivi? Sikutaka ukimya wa hivi bwana nyumbani kwangu. Mke wangu mimi kawaida anaimbaga, mara unamsikia anaongea na nini na simu. Yaani mke wangu mimi yaani ule unajua yule sanguine. Yaani hataki kuongea ongea, ni maneno mengi kweli kweli. Sasa bwana kuna ukimya. Yaani leo oya mimi na mimi nitakuwa kweli Shemtoi, hii vipi?
Nimekwambia mie wewe fungua mlango, eti fungua. Wewe gonga kwanza. Kwani amefunga? Wewe cheki kwamba amefunga ame nini? Cheki mlango kwanza. Au kama vipi wewe ingia moja kwa moja kwako humu. Au gonga tu kishitarabu utakuta tu chamkuta Kimaro na hii mkeo. Wewe teshi mapigo. Wewe ni wewe ingia. Hiyo tayari hiyo utamkuta tu anatofiola. Utashangaa na nsheneta. Wewe shole lakini shega na kumitaishia. Wewe gonga basi tuingie. Sasa nakwambia mimi kwamba hao watu wanashendetana huko ndani anamtosha mkeo.
Yesu na Maria. So mzee Kombo na nani na Shemtoi wanaongea huko nje. Hebu sikiliza vizuri. Wewe mwanamke tayari ushaniua. Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sasa wewe hata kufanya hapo ukishamshika tu umesababisha akalia kitu cha ncha kali leo.
Afu anagonga mlango. Sasa jamani, amna sema ya kujificha huko.
Haiwezekani kabisa. Lazima akalia kitu cha ncha kali.
Ni sauti zao.
Yaani sasa
Ni nani huyo Shemtoi na nani? Na Komba huyo.
kwanza sasa
Afu kweli ni yeye.
Yaani unakuta unakufa hapa hapa.
Sasa mbona leo kawai kurudi jamani? Afu Shemtoi namsikia.
Tunashabikia, mimi nashabikia Yanga, yeye Simba, tunafanya vizuri kabisa na masuala ya ushabiki tunaongea vizuri.
Ui, au ndio ile ulikuwa unaniambia Kimaro, Shemtoi umemwona na nani? Anaenda.
Tunaomba tena kukopeshana, kukopeshana kubali.
Atakuwa ameenda kusema. Jamani, sasa sikiliza Kimaro, wewe acha wasiwasi. Sikiliza sasa wewe hapa nakupa dera langu, nakupa na ushungi.
Ngoja afungue sasa tutatambua.
Vaa ushungi na kuvalisha vizuri ushungi na nani na dera langu, sawa?
Wewe subiri utaona. Kidogo.
Hapa shwari kukalia kitu cha ncha kali.
Kaa humo chumbani usitoke. Afu mimi nitatoka niende nikafungue mlango sasa.
Kitu cha ncha kali.
Afu utajifanya umekuja kama shosti yangu vile kunitembelea.
Anamaanisha nini? Lazima akalie ndizi.
Nitakupa na wanja unapaka sawa?
Yaani haiwezekani.
Na nani na lip shine.
Ndizi yenyewe iwe ila ya nyama au ya mfupa.
Kwa unani sasa? Yani nani nitakupaka mdomoni nani?
Nataka yeye sasa kukalia nini?
Yani wewe nitakupamba, wewe usijali sawa?
Kesho kwa nakwambia mimi kwamba hao watu watakuwa wanashendekana huko ndani.
Utaonekana kabisa kama binti. Jikaza afu ulegeze sauti sawa?
Anamtosha mkeo.
Jamani leo yani sijui hata nitakuwaje jamani.
Sasa wewe hata kufanya ukishamshika tu umesababisha akalia kitu cha ncha kali leo.
Sasa basi kufanya hiyo michakato basi. Naona mbona sasa bado umeendelea kusimama hapo na shanga shanga. Anza basi kufanya michakato faster faster. Hapa Shemtoi nimeshaanza kukuamini hapa. Kweli hao watu watakuwepo huko ndani hapo. Mbona kachelewa sana kufungua mlango hivi? Hii itakuwa kweli.
Sasa ngoja afungue ndo atanitambua sasa.